Eti Bob unasema?
Unajua interview nataka inukie.
Ndio.
Yes, bana, ni time nyingine tena ya Stories za Town, na kama ambavyo unaweza kutazama kwenye skrini yako, unapata nafasi ya kukutana na moja ya maproducer wakali sana, lakini pia na wasanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nyumbani Tanzania, na mzungumzia my big brother Bob Junior, na kama ambavyo unaweza kutazama tupo jikoni, sehemu ambazo hit songs zinatengenezwa, nyimbo kali zinatengenezwa, na kama ambavyo unaweza kumtazama hapa, mashallah yuko vizuri. My big brother, mambo vipi?
Alhamdulillah, assalamu alaikum.
Salamu ndugu yangu.
Naam.
Hali
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Yeah.
asifiwe. Okay.
Yeah.
Unaendeleaje na hali?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio njema kihivyo, tuseme 50% kidogo niko afueni. Tatizo langu ni la jicho, nimefanya operation mara mbili, lakini natakiwa nikamalizie operation hii India. Na pia na matatizo ya moyo. Yeah.
Sema hali yako ahueni, unamaanisha nini labda?
Afueni mwanzo nilikuwa na kiasi ambacho nilikuwa naumwa, siwezi kulala. Mara nilikuwa na dozi ya maumivu kwa sababu wakati jicho linauma lilikuwa linatengeneza mpaka kiasi ambacho kichwa kinauma, meno yanauma, na hali halisi kwamba ukiumwa kichwa, ukiumwa jicho, ukiumwa masikio, ukijisikia meno pia nauma, kwamba ni hali mbaya. Nilikuwa natumia painkiller, yani dawa ya maumivu kwa siku, daktari alinishauri nitumie mara 3. Lakini kwa sababu ya kila muda nasikia maumivu, kila baada ya saa nilikuwa natumia dawa za maumivu zaidi ya mara 10 mpaka 15 kupata afueni, kwa sababu nilikuwa naumia sana. So sasa hivi baada ya operation hizi mbili afueni kidogo ipo. Lakini matibabu ya mwisho kabisa nitakuwa niendelee kumalizia India.
Mara ya kwanza ilikuwa kama siri fulani, haikuwa imewekwa wazi, lakini tukaanza kuona, tukaanza kusikia chini chini kwenye mitandao ya kijamii watu wanasema Bob Junior anaumwa na nini. Ulikuwa unataka kwanza kuikeep under carpet, watu wasifahamu kwanza?
Yes, ni kweli, kwa sababu mimi ni mtu wa aibu na kuomba msaada kwa watu sio kitu kibaya, lakini kuna kile kitu Bob Junior msanii mkubwa anajua, kwa nini naombe msaada kwetu wakati, lakini kiukweli sijafanya kazi zaidi ya miezi 6. Kwa hata kile kipato ambacho nilikuwa nacho benki kilikuwa kana karibia kuisha, nikaona mwisho wa siku, kwa sababu watu wengi wanajua kwa mimi naumwa, nisije nikafa ghafla, alafu mashabiki zangu, ndugu zangu, marafiki zangu wananifahamu mimi, lazima niwajulishe kuwa mimi naumwa kweli na napitia hali ngumu. Yeah.
Na mapokeo ya watu wako wa karibu labda, kwa sababu naamini familia ndio ilikuwa inafahamu na watu ambao maybe unashinda nao, yes, wa karibu sana. Baada ya kutoa taarifa kuwa unaumwa kwa watu sasa nje na familia, mapokeo yao yalikuwaje, lakini pia labda ushauri wao nini ambacho walikwambia?
Nashukuru mapokeo ni makubwa sana na watu wameguswa na matatizo yangu, lakini mchango naotaka mimi zaidi ya dola 27,000, tuseme dola 30,000, ni zaidi ya milioni 70 ili niweze kupona kabisa. Mchango hata robo bado haujafika. Kwa hiyo naomba wananchi na ndugu zangu na marafiki tusukumane kwenye shida, ndio upendo wa dhati. Kwa hiyo ni hiyo hali yangu sasa hivi. Kwa bado sijafikia ule mchango unaohitajika, na natakiwa niende India kama sio wiki, wiki mbili nikamalize matibabu nirudi katika hali yangu ya kawaida. Yeah.
Almost milioni 70 inahitajika.
Nafikiri 70 au 60 na kitu kama hicho. Yeah.
Na mpaka sasa kwa haraka haraka ni pesa kiasi gani imepatikana?
Ndogo sana, hata kuitaja siwezi, lakini ni ndogo bado, yani hata robo yenyewe haijafika. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, ndugu jamaa na marafiki, tusukumane kwenye matatizo, kwa sababu tatizo sio langu tu leo. Hata wewe unaweza kufikia matatizo na utapendekeza kwa watu wa kusaidia. Nimejisaidia sana, lakini miezi 6 bro sijafanya kazi. Najihudumia tu kwenye hali yangu ya ugonjwa. Na nilikuwa siruhusiwi hata kushika screen. Sasa hivi kidogo nimeruhusiwa na daktari, naweza kuangalia screen, lakini sio kwa kiwango cha muda mrefu sana. Kwa hiyo nipo kwenye matatizo kama Bob Junior, nahitaji msaada kwa watu. Yeah.
Ni msanii gani wa kwanza ulimgusa na kumwambia challenges ambazo unakutana nazo?
Okay, ni marafiki wengi nimewambia, lakini katika kuchuja katika 100% nimepata pengine 5% au 10%. Kwa hiyo naamini kwamba kwenye uzima kuna watu, katika maradhi watu hakuna. Kwa hiyo kuna ubinadamu na kuna watu. Nashukuru msaada nimeupata kutoka kwa Zayumba, Mafia Boxing, unaifahamu eh? Malaika Cutie, ni dada mrembo sana, ana roho nzuri pia sana, ni ndugu yangu mimi, ni dada yangu. Kaguswa, anapambana na hali yangu.
Nashukuru kwao. Namshukuru pia Alikiba, katia sana nguvu kwenye matatizo yangu na hachoki kuniuliza umefikia wapi. Na pia namshukuru ndugu yangu Diamondplatnumz katika ya mapito. Yupo naye anapambana na mimi. Yeah.
Naye ameweka mkono wake.
Yes, ameweka mkono wake. Na katika mkono huo kuelekea huko India ataweka pia mkono wake, kwa sababu kwa matibabu ndo makubwa zaidi ya.
Juzi ulikuwa Clouds pale na ulikuwa ukifanya interview na of course tulikuwepo pia pale na tulisikiliza interview yako. Baada ya interview siku mbili mbele, msanii wa muziki wa hip hop anaitwa nani msanii Suma Mnazaleti alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika ujumbe mrefu pale, na akidhani kama alikuwa anazungumzia kuwa wewe si mgonjwa kwa namna ambavyo ulikuwa umevaa vieni vingi, iPhone umeshika mkononi, pete nyingi na vitu kama hivyo, akagusia kuwa pale hamna mgonjwa na vitu kama hivyo. Kama msanii lakini pia kama yule ni msanii mwenzako, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho alisema?
Na nachoweza kusema kwamba namshukuru sana, Mungu amjalie sana, mdomo wake pia ni mzuri sana, ananiongelea mimi kwa mabaya, namshukuru Mungu amwendeleze awepo. Kingine kwamba kuvaa kwangu vizuri, kuvaa mapete, kuvaa nini, Mungu kasema tu watanashati. Na unapokuwa mgonjwa ukijiweka katika hali ambayo ovyo ovyo, umevaa vibaya, nywele mbaya, umekaa ovyo ovyo, inakuletea maradhi zaidi. Lakini unapopendeza, ukijiangalia kwenye kioo kwamba jisikia vizuri, nimependeza, kuna hali ya maradhi yanapungua. Lakini ukijiweka ile una stress sana, umevaa vibaya sana, kwa mimi ninavyojua ugonjwa unazidi zaidi. Huwezi kuwa mgonjwa kwa maisha sasa hivi afu mimi ni msanii nikajiweka mchafu, ungekuja hapo ungeniona mimi mchafu, nimekaa kaa vibaya, sio nzuri. Hata hapa kwenye media, kwa nini nionekane mchafu? Na mimi ni msanii mkubwa, nimefanya vitu vikubwa kutoka Shaba Records mpaka mimi nimetoa wasanii wangapi? Wengi. Kwa nini sasa nionekane mchafu? Dini inasema al-Islam nadhifu. Lazima Muislamu uwe nadhifu, upendeze, jipende kwanza, hata afya yako inaweza ikarudi. Uchafu unaambatana na ushetani, na ni usafi unaendana na kimungu zaidi. Kwa mimi niko kwa njia ya Mungu. Kwa hiyo Suma Mnazaleti, thank you bro. Mimi binadamu naumwa, hata wewe unaweza ukaumwa na mwingine anaweza akaumwa, lakini basi sio mchafu. Lakini kwa maono yako wewe kuniongelea mimi vibaya, na kushukuru kaka, asante. Ila mimi ni binadamu, naumwa muda wote na naumwa kweli, na ulichokiandika na ulichokisema Mungu akutangulie. Tuongee mengine kaka.
That's great. Na kwa namna ambavyo na kutazama umeongea kutoka moyoni kweli kweli ndugu yangu.
Yeah.
Moja ya interview au moja ya kipande ambacho kinatembea Instagram nikasema nikipata nafasi ya kukutana na Bob Junior nitamuuliza kwa sababu watu wengi wamekitumia, na of course wewe ni mtu maarufu, kuna watu ambao ukweli upo, watu ambao hawapendi kile ambacho unakifanya, lakini pia kuna watu ambao wanapenda kile ambacho unakifanya. Naweza nikasema kile kipande kina trend sana, kile ambacho ulifanya interview nadhani na Diva, na ukasema una utajiri wa bilioni 5 na zaidi huko. Kuna namna amefika umeregret kwa kile ambacho ulikisema, ama ule utajiri kweli ulikuwa nao na sasa hauna tena?
Katika riski ya hii dunia unaweza kuwa hata na bilioni 100. Maradhi yanaweza kukufanya ukapoteza nyumba, ukapoteza magari. Afya ni kitu ambacho lazima ukipambanie. Kama nilikuwa nacho au sikuwa nacho, sasa hivi sina. Na si mimi tu, binadamu yote, uwe na utajiri hata wa kiasi gani, kama afya yako ni mbaya, unaweza kupoteza kila kitu. Ni hilo jibu langu. Yeah.
Comment ni nyingi sana kuhusiana na ile video. Wengine wanasema wasanii wanadanganya sana, mkiwa real basi hata itakuwa rahisi pia kwa Watanzania kuweza kuwasaidia. Kwa hao ambao bado wanasema hivi au wale ambao bado ile video imekaa kwenye vichwa vyao na kusema kwa hatuwezi kumsaidia kwa sababu the guy ni msanii anayeongoza kwa utajiri ukiachana na yule ambaye alimtaja.
Ndio. Kiufupi nitakupa picha, sababu si ni interview tunafanya. Nitakupa picha kipindi nipo hospitali na napambania afya yangu. Kwa hiyo picha itasababishia kuona watu nini nimepitia. Yeah, kwa nitakupa picha hata 3, 4, 5 ili watu waone kweli nimepitia mapito magumu. Yeah.
Moja pia ya video ambayo Diamond, Ommy Dimpoz, Jux, Marioo waliwahi kujirekodi wakiwa kwenye gari, walikuwa wanawaambia watu wafanye kazi, waache kulaumu serikali, waache kulaumu viongozi. Ile ni video naweza nikasema kwa kiasi kikubwa ilichukizwa na baadhi ya watu kiasi cha kwamba Babu Junior wakati anahitaji msaada ama anaomba msaada, watu wakaanza kuirify ile video na kusema wasanii nyinyi mnasema tupambane na nyinyi pambaneni sasa kivyenu vyenu. Kwa namna moja ama nyingine, kile ambacho Diamond, Ommy Dimpoz walikizungumza wakiwa kwenye gari kuambia Watanzania wafanye kazi, unadhani imepunguza kasi ya raia kukusaidia wakiamini kuwa nyinyi mnajiweza? Labda
Umezungumza wasanii wangapi hapa?
kama watatu hivi wana.
Ni marafiki zangu na ni ndugu zangu. Siwezi kuongelea hilo swala samani. Watafute, zungumza nao. Mimi siwezi kuingilia kilichofanywa au kilichotokea au unachokiongea. Siwezi kuzungumza kwa sababu ni ndugu zangu na nawapenda na niko nao pamoja. So ili jibu siwezi kulijibu. Sorry. Yeah.
Nimekupata vizuri sana. Tupo jikoni Sharobaro Empire ambayo kuna wasanii wengi sana, naamini kuna wengine pia wanataka kuja kufanya kazi hapa. Hauruhusiwi kukaa kwenye mwanga muda mrefu. Hawa wasanii ambao wanataka kuja kufanya kazi hapa na wanataka kufanya kazi na Babu Junior wanafanyaje? Lakini pia ulipost kwenye Instagram nadhani ukamtambulisha, I don't know, ni msanii kama utanirekebisha. Yes, okay, ni producer ambaye
Na ni msanii pia. Okay, nimemtambulisha Instagram ni msanii na ni producer na ndo mtu ambaye sasa hivi nakaribia kumkabidhi mikoba ya Sharobaro Records. Mimi nitakuwa kama msanii lakini sio kama nitaacha producer, nitakuwa nafanya lakini mshika mawili moja umponyoka. So sometimes unajua maisha sasa hivi jinsi yalivyobadilika kwamba ni lazima uhangaike katika upande fulani. Unapokuwa unataka hichi, unataka hichi, unataka hichi, unakuta unafeli. So studio kwangu sasa hivi ni kampuni na kuna watu wengi na tunafanya nao kazi. Kwa producer wa kwanza kutoka Sharobaro Records ni Shabatun na kuna mwingine anaitwa Mention. Yes. Au ni watu ambao wananisaidia. Alafu producer wa tatu ambaye ni main ni Bob Junior. So na backup ya watu kwa muda wote mnaweza kuja kufanya kazi, lakini ukimhitaji Bob Junior na bei yake, ukimhitaji Shabatun na bei yake, ukimhitaji Mention na bei yake, yeah, hivyo.
tegemea kuwa Babu Junior atakuwa mtu wa kufanya ile final kabisa. Mention amefanya, huyo mwingine amefanya, Babu Junior anakuja anaweka vitu sawa.
Yes, naweza ngafanya hivyo, lakini ni lazima kuwe kuna mikakati na level ya malipo ya kikazi. Ukiwahitaji wote kuna bei yao. Ukinihitaji mimi kuna bei yangu. Ukimhitaji Shabatun na bei yake, ukimhitaji Mention na bei yake. Na pia kama ukitaka final Bob Junior amalizie kuna bei pia. Yeah. Elekezi kwa unaweza kunitafuta muda wote.
Hapo Okoto, kwa kifupi Okoto limeongezeka.
Yes.
Okay, that's great. Maswali mengi yana kliki kwenye kichwa changu, lakini naomba niliweke hili pia nisikie kwa upande wako. Ulimposta Alikiba na ukaandika maneno fulani hivi pale, kidesign kama una appreciate kile ambacho yeye anakifanya, lakini pia ukasema kuwa anakushauri vitu vingi sana. Share na mimi baadhi ya vitu ambavyo Alikiba anakushauri, amekushauri kumradhi.
Kakaangu tuko pamoja na tunashirikiana kwenye mambo mengi na ni mmoja wa kati ya watu walionifundisha kuimba Alikiba. Nilikuwa na rap zamani. Yeah.
You know, kuna rap.
Yes, lakini nilikuwa napenda Alikiba alichokuwa anakifanya. Alikiba katoka kwenye studio ya babangu mzazi ni G Records. Unaifahamu? Yeah. Kwa alivyokuwa naimba nilikuwa napenda yani. Ila mimi nilikuwa sijui kuimba kabisa. Kwa Alikiba ni mwalimu kanifundisha mimi kuimba. Yeah.
Okay. Alikiba ndio inspiration ya Babu Junior kuingia kwenye muziki, kwenye rap.
Rap afu kuingia kwenye kuimba.
Babu Junior uko na rap nini ndugu yangu? Mimi sija kusikia au ndugu yangu ndio umesikia?
Vichinchi chinchi visenti senti, naongeza thamani yangu so kwa kubeti na mawazo kuwa boss ka Bill Gates. Najua ni vigumu ila na kaza buti, ukipenda fanya yako sokope mtu, mengine yana ukali na mengi na ya meza zaidi ya chatu. Ukimpenda snitch wako mpe atabusu.
Okay, Babu Junior anachana kisharoba. My brother, kwa nini usingejaribu kwenda na huko napo? Yaani uko unachana sometimes unatotolea na za kuimba.
Zitatoka za kuchana na za kuimba kwa sababu ni Bob Junior mpya, kwa hiyo inabidi aje kitofauti, kwa watapata kila kitu huu mwaka 2025 na 2026.
Okay.
Yeah, watapata kila kitu wanachokitaka na wataona kipaji changu Na wataona Bob Junior ameficha kipaji ambacho vingi watu hawajai kuona, wataona mwaka huu na 2026. Yeah.
Kwenye hiyo flow kama nimemwona bonge la nyao anakuja anakataa na nini.
Bonge la Nyano ni kijana wangu na nimemtoa mimi, so tumeshirikiana kwa vitu vingi, vingine sio lazima nivizungumze, lakini tumeshirikiana kwenye vitu vingi, hata ukuaji wake, nguvu yangu kubwa imetumika kwake. So tukifanana au tusipofanana, maanake ni timu moja. Yeah.
Tamani umalizie useme kuna EP inakuja, labda ya ngoma 6, 3 za kuimba, 3 za kurap.
By the way, kuna nyimbo la Chidi Benz inatoka kama sio wiki hii basi wiki inayofuata. Tuko kwenye mikakati na team Shabara Empire tuweze kutoa ni nyimbo inaitwa Ubinadamu Kazi. Nimeimba kwa feeling sana. Ubinadamu is a very good song, na naamini kwa nguvu ya Mungu atabariki watu waweze kuipokea, sababu ni nyimbo ambayo inaongelea mapito yangu, inaongelea mapito ya Chidi Benz na inaongelea maisha halisi ya binadamu. Yeah.
Naamini nikisema mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuisubiri kwa sababu mapito ni wote tunayapitia. Naamini kuna ya kwako makubwa, lakini pia tunafahamu kuna ya Chidi Benz, na kama mmeunganisha na kuwa kwenye nyimbo basi itakuwa ni bonge moja la ngoma. So sisi tunaisubiri kwa hamu sana ndugu yangu.
Alhamdulillah.
Lolote la kumalizia kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Kikubwa anaitwa Bob Junior, rais wa Mashabara Shombe Shombe baby, kama mnavyopendaga kunisikia. Okay, napitia mapito magumu kidogo, lakini Mungu anarahisisha kwa sababu watu tunawapenda na watu wananipenda. So ukitaka kunichangia chochote Bob Junior, 0714 66 55 10. Namalizia tena, namba yangu ni 0714 66 55 10. Jina litakuja Rahim Nanji. Unaweza kuchangia chochote kwa sababu nataka kwenda India kwenye matibabu na nirudi katika nafasi yangu na afya yangu kama mwanzo. Thank you.
Mungu atakubless my brother.
Shukran.
Asante sana.